Na amekubali kwamba atakuja nyumbani kwa boma yetu hii hapa na wazee wale, ili wakuje sasa kunipanga vile ninaendelea na safari hii. Kwa hivyo mzee Ernest na wale wazee wa rika yako mmekaribishwa vile tulikubaliana, muingie nyumbani, muje na mama. Mimi niko tayari kwa maombi na kwa mwelekezo wenu nikiwa mmoja wenu hapa. Ya pili, nimekuja hapa, nimetumwa na nimekuja na salamu kutoka kwa viongozi wawili. Kiongozi wa kwanza ni yule ambaye amezungumziwa tayari na ndugu yangu Mheshimiwa Koris, Secretary General wetu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta. Tulikuwa naye jana, siku mbili zilizopita tumekuwa pamoja Kuria tukitafuta kura, alafu tukaenda pande ile ya chini ya Narok, Transmara, tumeshinda hapo, na leo tungekuwa pamoja, lakini alikuwa na safari ya muhimu sana. Lakini Jumatatu wiki inayokuja tutakuwa hapa Kajiado na Mheshimiwa Ole Kenta na viongozi wengine wa Jubilee kuanza rasmi safari yetu na mipango yetu rasmi ya kutafuta uongozi wa nchi na kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Salamu ya pili na ya muhimu sana ni kutoka rais wa nne, kiongozi wa chama chetu cha Jubilee, naambiwa kwamba Mheshimiwa Kenyatta alikuwa na uhusiano hata wakati nilifika hapa wazee wali ile nilisema kwamba kwa sababu sitamuona kuibeba, lakini alikuwa anasema alikuwa anapenda kuibeba. Tuma nitaenda kumwambia kwamba kuna ng'ombe yake hapa anahitaji kuchinjiwa. Ili ashiriki nanyi katika sherehe hiyo. Nakubali Mheshimiwa Kenyatta akuje pande, lakini Mheshimiwa Rais alinituma na ujumbe